إلهي أنت المنتقم الشديد وأنت الفعال لما تريد، فإليك ينصر المتكلم ولك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مصطفى Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia kila laheri kiongozi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, leo tuna jambo kubwa sana ambalo linasumbua sana watu. Jambo hili linaweza likakutokea katika ndoa wewe, au wewe ambaye umeposa, au wewe ambaye unataka kuingia katika ndoa lakini mkatanzana na yule ambaye muliokusudia kuoana naye, na unaweza kuwa umedumu katika ndoa hata miaka 5, miaka 10, miaka 30, lakini mume akakukimbia na akakukimbia hafla, ikawa hujui wapi pa kumpata, akawaacha watoto, akakuacha wewe, akaiacha familia, wakati mwingine bila hata ya taarifa. Maanake unaweza akaondoka kutafuta maisha, lakini akakupa taarifa, lakini akaiacha na ukajua hasa kwamba huyu mtu yuko sehemu fulani, anaonekana yuko sehemu fulani, au huyu mtu alinipa ahadi tutaoana labda, lakini ahadi ile imekuwa haitekelezeki katika njia ya tofauti, katika njia ya mawasiliano, katika njia ya kukutana, katika njia ya kuyazungumza baina ya pande mbili. Samndoa ni pande mbili, baina ya wazazi wako na wazazi wa mwanamke. Basi hapa ni mtihani mkubwa, na watu wengi sana wengi sana wanapata matatizo haya. Aidha wameachwa wapweke, hawana watu wa kuwahudumia, aidha watu wameacha mahari. Kuna watu wanaacha mpaka mahari kwa sababu tayari imeingia farka katika ile ndoa, hata ndoa haijafungwa. Lakini kuna watu wengine walianza vizuri maelewano ya kwenda kwa wazazi wao, lakini hafla aidha mwanamke au mwanamme akatoka katika ule mstari ulionyoka, likawa tatizo kubwa sana. Basi walilahi alhamdu, leo biidhnillahi tabaraka taala tutaisoma dua ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ya kurudisha hadhi yako katika ndoa yako, ya kurudisha furaha ambayo imepotea, ya kurudisha mahusiano yako ambayo yamepotea katika njia ya utatanishi. Lakini yale mahusiano sharti yawe mahusiano ya kheri. Nikisema mahusiano ya kheri, kwamba labda uliposa lakini mwanamke akakukataa, labda wewe mwanamke labda uliposwa lakini mwanamume akakukataa, labda akawa hapokei simu. Kwa hiyo wallahi alazim, tizama dua hii, fatisha dua hii kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dua ambayo tunaisoma itarudisha furaha yako na kile ambacho ulichokitaka au kile kilichopotea katika mikono yako, iwe mume, iwe mke, iwe mahusiano yako yaliyodumu kipindi kirefu, halafu yamefikia tena unakwenda katika ndoa. Maana kuna watu wengine mke labda yuko Ulaya, yeye yuko Afrika, lakini ikawa wanawasiliana tu kwa maelewano, wanawasiliana na ndoa imepangwa, watu wakaenda kutoa posa kama kawaida. Lakini mwanamke labda umemposa, lakini baada ya kumposa ukaingia uzito kumuoa, lakini mwanamke kakukimbia yeye mwenyewe, akaona kama labda wewe hufai kuweza kumuoa, akakukimbia. Basi hapo muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Machungu haya ni mengi halafu makubwa, na nitakuonesha dua ambayo dua hii inaweza kumrudisha mtu hata aliye mbali, hata kama kakuacha yupo, hoja tu awe yuhai. Maana akishakuwa yuhai basi hakuna shaka, basi hii manazili la araqi itaweza kumfata kule alipo na itamrudisha nyumbani kwako, na utashangaa biidhnillahi tabaraka taala. Lakini kwanza, jambo la kwanza, kuna vitu vitano sharti uvipate. Vitu vingapi? Vitu vitano. Jambo la kwanza, kuna vitu ambavyo wewe ambaye unaangalia katika klipu hii utanitumia namba yangu ya WhatsApp kunja WhatsApp ili nikuelekeze vitu vitano vipatikane katika kumrudisha huyu mume, katika kumrudisha huyu mtu ambaye labda umekusudia lengo lako la kheri. Hapa nitakuwa sina muda wa kuvitaja, sababu nikivitaja hapa muda utakuwa sina, sababu vina maelezo. Kwa hiyo wewe ambaye unafuatilia utaniambia shaka nimefuatilia dua, hivyo vitu vitano, vitu vya aina gani? Basi utaniambia katika namba yangu ya WhatsApp iliyopita, au kunipigia simu au kunitumia message. Ukipata vitu hivyo vitano, basi atarudi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, la shaka. Lakini jambo la kwanza, hii dua inaendana na kuchinja. Nikisema kuchinja, dabhu lillahi tabaraka wa taala, kuchinja kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala wajibun. Unaweza ukafanya wajibu kwa yule mtu ambaye labda Atakuwa ana uzito. Unajua kuna watu wengine wanaweza kuondoka katika mji wako kwa kutupiwa jini, akaondoka katika ndoa akafurushwa mume au mke akafurushwa, au labda mchumba akafurushwa katika hali mbalimbali. Kwa hiyo kuna uchawi vile vile unachangia. Kwa hiyo yad'u ila Allah wa dabihu lillahi tabaraka wa taala, unaweza ukachinja kwa sababu ya Allah subhanahu wa taala biduni shirkia, bila ya kufanya shirki, kwa sababu wa minan nasi man yadhbahu li ghairi Allah. Kuna watu wanachinja, hawachinji kwa sababu ya Allah, wanachinja kwa sababu ya majini. Hasa wewe utachinja kwa sababu ya Allah ili kuvuta huyu mtu kumrudisha katika hali ambayo ilikuwa katika hali ya kugeuka. Lakini jambo la nne, mama manne, sina muda wa kuweza kuyataja kutokana na hali. Hasa la kwanza, kuna dua hii nitaielezea kidogo kabla tutaingia dua yetu pamoja. Waradda annahu man dhalamatan ahad wa arada al-akhlasa madhluma yatamma Allah minhu fallama fi thalathati layali. Mtu ambaye amekimbiwa na mtu, anasema shekhe, mtu ambaye amekimbiwa na mtu siku tatu, miezi mitatu, miezi minne, miezi mitano, miaka mitano, miaka sita, miaka 20, basi ndani ya siku tatu, fi akhir shahri, katika mwisho wa mwezi au katikati ya mwezi, wayatahajjadu biqudrati tabaqa wayadhkuru bil ayati, lazima atafakari vizuri hilo jambo, alafu yatahajjadu kwamba asimame kiamo cha usiku. Nikisema kiamo cha usiku kile nakusudia swala ile ya usiku ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah in kana khairun li, ikiwa khairi, ili jambo la khairi. Hapa nazungumza swala ya istighara, ina maana lazima aswali swala kwanza ya istighara, ikiwa jambo lile la khairi, ikiwa huyu mtu ni wa khairi, ikiwa mwanamke huyu ni wa kheri, basi ya Rabbi amlete kwake. Ikiwa ni washari amkinge kwake. Ikiwa mume huyu ni wa kheri amrudishe kwake. Ikiwa si wa kheri asimrudishe kwake. Hapa ni swala ya istighara. Wayadhkuru alayati al-amthal ashra maratan, na unataja aya 12. Aya hizi 12 unazitaja mara ya 55. Aya gani? Tutakuja kuziona. Unataja mara ya 55. Wa huwa hamil marba'in al-ayatayn, lakini vile vile amekusanya pembeni aya 40 nyingine. Kwa hiyo zile aya 50 na kuna aya 40 ambazo anazikusanya pale katika ile dua. Wa baada dhalika yadhkuru dhakar al-atiya, halafu anataja jina la huyo mtu, huyo mkusudiwa, huyo mchumba, huyo mume anakukimbia, huyo mtu ambaye amekufanyia mtihani kwamba kakufukuzia tunda lako uliokuwa ukilipenda katika macho yako, tunda lako uliokuwa ukitarajia, umeishi naye, umezaa naye na watoto vizuri, mmeishi katika familia ya ndoa miaka 10, kaja mtu kamharibu akili, amekufanya wewe, amekukimbia, labda wewe ushamposa ndoa tayari, kaja mtu mwingine kaharibu katika ndoa. Kwa hiyo hapa utamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala maratan katika dua hiyo. Watandhuru sanu Allah ta'ala, utamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala fihi biannahu yara, sababu yeye ndo Mwenyezi Mungu ndo anaona. Fihi alajaib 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 alajaib, yeye ndo mwenye kuona maajabu, yeye Allah ndo mwenye kuleta miujiza ya ajabu, na ajabu ile utaiona baada ya kufanya dua hizi siku kadhaa, yule mtu atarudi ikiwa yuko hai kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inshallah tutakwenda kusoma Alam Tara. Tunaanza kusoma, ndo naanza hicho kisomo, tutasoma Alam Tara 57. Hizi Alam Tara 57 zinakwenda kuvunja ikiwa kile kitu kimefanyiwa huyu mtu aziwezi kurudi kwako au akapotea katika njia ya kawaida. Lakini kuna dua kwanza ninaisoma. Nasoma dua hii, baada ya dua hii ndio inafuata hiyo Alam Tara 57. Iliangalieni hii dua ni nzito tena ni kubwa mno. Na dua hii wallahi nilimfanyia bwana mmoja alipotelewa na mkewe. Mkewe kapotea ndani ya miaka mitatu, hamjui kwa kule ule mke alisafiri wala hakumwaga. Mke anakuja kubumburuka anasema mimi ndo kwanza ninakumbuka kama nina familia, ni akili zilirogwa. Akawacha kabisa familia, akaenda akasafiri nje ya nchi kwa katika mitihani mbalimbali. Kuna mtu mmoja alimfanyia dua hii, alipotezwa na binti ambaye alishamposa, lakini binti yule akawa hataki kuweza kumuoa, lakini tukafanya dua hii na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala barra Allah akaleta ilaji kubwa. Kwa hiyo na sisi naisoma dua hii maalum. Kwanza inaanza hii sifatu dhakar taqul, ni dua maalum ambayo kwanza inatangulia, halafu zinakuja Alam Tara 57. Bismillahir Rahmanir Rahim. Unasema Bismillahir Rahmanir Rahim, alafu unahitaji jina. Kwa mfano anaitwa Fatma binti Muhammad binti Ali, au anaitwa Abu Bakar bin Samit bin Ali, anatajwa Fatma binti Muhammad bin Ali. Tunataka arudi huyu katika ndoa.
Au tunataka huyu arudishe moyo wake aweze wewe labda kukubalia le jambo la kheri kama ukufunga naye ndoa. Maana sio wote ambao watakubali kufunga ndoa na wewe. Watu wengine labda hawataki kwa sababu zao, lakini sasa unamuomba Allah baada ya kuswali istikhara, unamuomba Allah arudishe ule uhusiano urudi katika hali ya kawaida. Unaanza kumtaja jina lake, unasema Ilahi anta almuntaqimu ash-shadid wa anta al-fa'alu lima turid fa ilayka yunsiru al-mutakallama wa laka tawajjaha al-muntadhallama wa ilayka yadh'afu ar-rafrata wa laka tu'malu hasaratuhu fala malja minka illa ilayka wala mutakallama illa alayka. إلهي علمك بما محيط وملالك على محيط سبحانك لا تضعف عظمات اللسان ولا يدرك البصر إلا بالعيان والوحم بالأذنان تبارك وتعالى عما يقولون الظالمون علوا كبيرا. سيد انظر إلى بعين عنايتك إني ما صعت بقط إلى بين يديك ولا أرفع حوائي إليك فأنت ملاذي إذا ضاقت الجبل وملجأ إلى انقطع الأمل. أدعوك دعاء من عصر رقمة وقام عتبة وبالعسرة واشفاني منا هلة وطلب عنك وضع ما أنفى بها لغير غطولة إعماتك رد بعينك وإضار فضداقا المستقبل عليك وبال صدق ما عن المتكبرون والأذال يا منتقم على شديد البطش فلاني يا شديد على بطش فلاني. Unamtaja huyo muhusika, huyo mchumba, huyo mume alokukimbia, unamtaja hapo fulani bin fulani, unamtaja jina lake. وقال أضرب النصر منك عليه يا خير الناظرين وقد قصدت به لا من جعل القاصرين فانظر فليس سواك ما حكم بعيداك والقلم والفرقان والطور والكتاب مستور في رك أضب إني معلوما تطال وجبك المتقبلة واجمع إنك أنت الرحمن الرحيم إنك أنت الرحمن الرحيم اكفني يا كافي فأنا عبد الفقير وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Hapo zinaanza alam tara. Bismillahir rahmanir rahim.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.